Naam, hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na matangazo haya ya habari za moto tarehe 16 mwezi wa 10 yanaletwa kwenu na mimi Rajab Akili Kabunga. Na kabla ya kwenda mbali, tusikize muktasari wa habari zetu za moto za leo tarehe 16 mwezi wa 10. Masisi. Mapigano makali yaripotiwa kati ya waasi wa M23 na Wazalendo. Ituri, waasi watatu na kiongozi wao mmoja aweza kukamatwa, watatu wauliwa kwenye mashambulizi ya FARDC na vikosi vya UPDF. Ituri, gavana wa Ituri Luboya Nkashama Johnny awataja wabunge wa taifa wanawaunga mkono waasi ndani ya mkoa wa Ituri. Naam, karibu sana ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, hakikisha kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV. Tuanze na maeneo ya Masisi. Mapigano makali yaripotiwa kati ya waasi wa M23 dhidi ya wazalendo huko maeneo ya Masisi. Mapambano hayo makali yameripotiwa kati ya wazalendo na waasi wa M23 mapema hii tarehe 14 mwezi wa 10 2024 ndani ya kijiji cha Kashuga katika utawala wa Bashali tarafani Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini. Kulingana na duru za kijeshi ndani ya mkoa huo, mirindimo ya risasi ilisikika kati ya saa 11 alfajiri mpaka saa 4 za asubuhi majira ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano hayo yalisababisha wafanyabiashara pamoja na wananchi wa kawaida kushindwa kwenda kwenye shughuli zao za kila siku ndani ya maeneo yote hayo, pia na kusababisha mamia ya raia kukimbia makazi yao na hivyo kukimbia pasipojulikana na wengine kukimbilia katika vijiji vya jirani. Vyanzo vingine vinasema kwamba kuongezeka kwa vikosi vya magaidi wa M23 wakitokea ndani ya nchi ya Rwanda vinaleta wasiwasi ndani ya tarafa ya Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini, na hivyo kuitaka serikali kuweza kulinda mipaka ili waasi wanaotoka Rwanda wasizidi kuingia ili kuipa nguvu M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo ya Bwana Corneille Nangaa. Kutokana na mapambano hayo, wazalendo wanaendelea kuimarika na kuwataka viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwaongezea uwezo ili waweze kumpiga adui na kumfukuza kabisa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, adui akiwa ni M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF ya Rwanda. Hii ni Baraka1 TV. Ituri. Waasi watatu wauliwa na mmoja akamatwa kwenye mashambulizi kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na yale majeshi ya Uganda UPDF. Waasi watatu wa kikundi cha magaidi ADF wauliwa hii tarehe 13 mwezi wa 10 2024 siku ya Jumapili baada ya mapambano makali na vikosi vya muungano wa FARDC na vile vya UPDF kutoka nchini Uganda karibu na Mangadi na Mabutua ndani ya sekta ya Bapere tarafani Lubero, Kivu ya Kaskazini. Kutokana na msemaji wa operesheni Sokola ya kwanza maeneo ya Grand Kivu, Kamanda Mak Hazukay ameweza kusema ya kwamba bunduki aina ya AK-47 moja imeweza kukamatwa wakati wa mapambano hayo. Hali kwa sasa ipo chini ya udhibiti wa majeshi ya muungano kati ya FARDC na yale ya UPDF, aliongezea hivyo msemaji huyo wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Operation Sokola ya kwanza maeneo yote ya Grand Kivu. Kwa wakati huo huo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda mapema hii tarehe 11 mwezi wa 10 2021 waliweza kuhakikisha kwamba bado wataendelea kufanya kazi ya pamoja ya ushirikiano ili kumshinda adui ADF.
Maamuzi hayo yalifanyika jijini Kinshasa wakati nchi zote hizo mbili kwa pamoja zilipokuwa kwenye majadiliano na kuchunguza operesheni yao ya pamoja jinsi inavyokwenda, na nchi zote mbili kuridhika na jinsi operesheni hiyo inavyokwenda, na hivyo majeshi ya muungano ya FARDC na UPDF. Maamuzi hayo yalifanyika jijini Kinshasa wakati viongozi wa nchi zote hizo mbili walipokutana na kukubaliana kwamba operesheni yao ya pamoja bado itazidi kuendelea, na hivyo FARDC pamoja na UPDF wanahitajika kuweza kuongezewa nguvu ya ziada ili kuweza kumsambaratisha adui ambaye ni ADF. Hii ni Baraka1 TV. Ituri. Gavana wa Ituri Luboya Nkashama Johnny awataja wabunge wa taifa wanawaunga mkono waasi wa Zaire ndani ya mkoa huo wa Ituri. Gavana wa kijeshi mkoani Ituri Luteni Jenerali Johnny Luboya Nkashama atupa ganda la ndizi mchana kweupe tena hadharani kwa kuwataja wabunge watatu wa taifa wa maeneo hayo kwa kushirikiana bega kwa bega na waasi wa kikundi cha Zaire. Wabunge wa taifa ndani ya bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliotajwa na gavana huyo wa mkoa wa Ituri Luteni Jenerali Johnny Luboya Nkashama ni pamoja na Gratien Iracan, Moise Byaruhanga na Savo Mateso. Na wataja kwa majina na wala sina shaka na hiki ninachokisema, na niko tayari kwa chochote kile ambacho kiko tayari kunitokea. Wabunge hao wa taifa ni Gratien Iracan, Moise Byaruhanga pamoja na Savo Mateso. Nikiwa kama kamanda wa mkoa wa Ituri na kiongozi wa operesheni za kijeshi ndani ya mkoa huu wa Ituri, niko na ushahidi na naitaka bunge inipe nafasi nijieleze. Amesema hivyo Gavana Johnny Luboya Nkashama akiwa kiongozi mkuu wa operesheni ya majeshi ndani ya mkoa wa Ituri. Hayo yote yanatokea kulingana na hali inavyozidi kuwa mbaya mkoani Ituri, kati ya wabunge wa taifa kutoka mkoani humo kulalamikia uongozi wa kijeshi kutokana na hali ya dharura, etat de siege, ambao wao wanataka iweze kuondolewa na kumtaka pia gavana wa mkoa huyo Luboya Nkashama Johnny kuweza kuachia ngazi, maana uongozi wake unaonekana kwamba hauridhishi wabunge hao. Ndipo walipoitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuondoa etat de siege na pia kumwondoa gavana wa mkoa huo Luboya Nkashama Johnny. Hii ni Baraka1 TV.
Je pense que nous sommes les rares responsables qui ont été audités au mandat ici.
Nafikiri tuko viongozi wachache sana ambao tuko ndani ya nchi hii tunaofanya kazi kwa kujitolea kwa ajili ya kuweza kutafuta maendeleo ya nchi.
J'ai eu plus de 10 audits. Et tout ça, moi, je voudrais maintenant répondre au Parlement et de deux, en ce qui concerne les opérations, il parle de mon officier qui a une radio de propagande, une radio de l'armée des FARDC qui appelle ça radio de propagande.
Na jambo la pili ni kumsemea vibaya askari wangu ambaye anazungumza kwenye redio la jeshi na anaita kwamba redio la jeshi ni redio la porojo porojo.
Je voudrais que ces honorables les injures qui ont été, n'est-ce pas, tenues, cette pour que je le punisse.
Redio la jeshi ndo unaita redio? Kama ana makosa niweze kuyajua ili aweze kupata malipizi. Na nikiwa kama kamanda wa operesheni na gavana wa mkoa huu wa Ituri, mimi navaa yote haya kichwani mwangu na naweza kuyasema yote mbele ya watu.
Moi, en tant que commandant des opérations, en tant que gouverneur, je l'assume et je vais le dire devant tout le monde. Il y a des députés qui sont en train aujourd'hui d'appuyer le groupe armés les Moïse Byaruhanga, Gratien Iracan, Savo Mateso.
Kuna wabunge wa taifa ambao wanaunga mkono makundi ya kumiliki silaha kama vile Zaire.
Je veux répondre de ça et je veux à un état de parlement.
Ama wabunge wapo wakina Gratien Iracan, Moise Byaruhanga na Savo Mateso, na niko tayari kuyazungumza hayo.
C'est eux qui ont donné cette information et je veux donner des preuves. Lieutenant général Johnny Luboya, gouverneur militaire de l'Ituri.
Naam, asante sana na karibu tena kuendelea kwa pamoja na B1 TV, na taarifa hizi unazipata kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajabu Akili Kamonga. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa nyingine za moto. Bye bye.